Nione salamu ya wageni, salamu, salamu, salamu. Salamu ya Caleb Amisi. Salamu ya Irene Mayaka kutoka Nyamira. Salamu ya Mark Mwenje kutoka Embakasi. Salamu ya Anthony Kibagendi kutoka Kisii. Na salamu ya Madhe anaitwa Gathoni Wamuchomba, Madhe wa Kenya kutoka Githunguri, Kiambu. Salamu ya Gathoni. Asanteni sana. Bandu bange, ndaba kwa ufupi. Lyebweni nenya khusima babandu be Bumula khukhukhupila ekura mbo mbunge wenyu. Yekhupilakho chindayi bandu be Bumula. Bakhaba babami yekhupilakho chindayi mwasapota ndoma ndi asante. Ese nisio khubela khukhupila ekura mbele ya mbunge wenywe ndamukholela ekasi. Mala ndaba omunyindafu saliyo omundu wimebweni wa mwananchi wa kawaida namulekha ta. Bandu befwe nisio sikila nomumbona nendianana. Nono kamenako nakhakhola ndiye nakhakona senibilila ta. Bandu be Bumula mutosi. Mimi kazi yangu ni ya wananchi wa chini. Waheshimiwa wenzangu, sisi hapa Bumula tuko na program kadha wa kadha. Programu ya kwanza ambayo tunafanya leo inaitwa Mama Wajane na Wamboka. Sisi tunachukua mama wajane, mama ambaye amefiwa, hana mbele, hana nyuma, hana mume, watoto hawaendi shule, tunaweka yeye pamoja, tunasema huyu mama atafanya namna gani. Leo hii tuko kwa hiyo program, tuko hapa na ng'ombe 36 ambayo tunaenda kupeana hapa kwa hao mama wajane. Na hiyo ni ya hii ward peke yake. Tukirudi tena hapa tutakuwa na program ya mama mboga na Wamboka, ambapo we seek to empower wale wamama wanafanya biashara ndogo ndogo. Nyinyi mlitupigia kura, sisi tuende kuwa viongozi wenu. Tuweke mwananchi mbele. Nataka kushukuru ma MCAs wote wa Bumula wakiongozwa na chairman wetu Papa Jacob Wambura. Sisi tumeshikana, tunafanyia kazi yetu pamoja. Meona hapa tunatembelea pamoja. Kazi yetu ni kutetea nyinyi ambao mlitutuma sisi kwenda kumfanyia kazi. Mimi nikifika bunge natambua kwamba wewe kura yako ndiyo imenipeleka bunge. Unaona mwingine anapigiwa kura akifika bunge anasema mimi niko serikali, mimi naenda serikali namna hii. Nyinyi mlikuwa hapa na rafiki yangu Osiula mkampigia kura, akaenda bunge akasema ako serikali, akasema Ruto akienda kwa shimo yeye anaenda. Ruto akaruka shimo, Osiula akazama, mpaka leo hajatoka huko. Mkakuja mkawa na my predecessor naitwa Mwambu Mabonga, mlimpigia kura hapa kwa independent. Alifika kama amecross, siku saba haikuisha, akasema yeye ako serikali. Wakati anasema ako serikali anashika tumbo. Waheshimiwa wenzangu, ile campaign Ruto alifanya hapa ilikuwa kali, lakini pia anajua watu wa Bumula mko chonjo. Mimi nilipoingia nilisema nasimama na wananchi na nakumbusha serikali mambo ambayo iliahidi watu, iliahidi vitu mingi sana. Mimi ni mtu wa Azimio. Ilichukua hekima yenu kunipigia kura kwa Azimio. Kuna wale walikuwa wa Jubilee akazama maji, UDA akaanguka, Ford Kenya akaanguka. Mimi mkanipigia kwa Azimio, nikasema nitabaki na huo msimamo mpaka vile wananchi mtaniambia mambo ni. Na nimekuwa na msimamo. Nimekuwa na msimamo, na leo tukiwa hapa tunatangazia serikali, fanya yale mambo mliagiza wananchi wa Kenya. Mheshimiwa Ruto, tangu uchukua hatamu za uongozi, kazi yako ni tax, ushuru, tax, ushuru, tax, ushuru. Hiyo peke yake ndio kitu unafanya. Wewe una tax kila kitu mpaka sasa. Sasa unataka kutax kuku, unataka kutax ng'ombe. Na nyinyi mkiwa viongozi mliotupigia kura, Ruto anatumia viongozi wengine wa bunge wenzetu kupitisha sheria zake ambazo zinadhulumu watu wetu. Muangalie kabisa.
Wanakuja kujifanya mbele yenu, kujipendekeza, wakifika bunge wanakunja mkia, wanapigia ushuru kura. Sasa saa hii wafanyikazi, I mean farmers, miwa yenyu sasa 5% e-teams. Na mimi nimetangaza naunda kikosi cha kukabiliana na KRA hapa Bumula. Hiyo maneno ya ushuru kwa mambo ya miwa ama mahindi peleka Sugoi. Sisi hapa hapana taka hiyo maneno. Hapana tambua hiyo kabisa. Kwa sababu mimi sikupigia hizo sheria kura. Rais, wacha kuumiza watu wetu. Sisi hapa ni watu, we are farmers. As we speak, tunapanda mahindi, tunapanda miwa, tunapanda kahawa, tunaweka mbolea. Mwananchi anajua mahali ya kununua mbolea ni shirika la serikali, National Cereals and Produce Board. Mumeenda, mwananchi ameenda amenunua mbolea. Kumbe serikali inauzia wananchi mbolea gushi. Shame on you this government. Unauzia wananchi wako mbolea gushi. Na hiyo imekuwa trend. Sukari ikakuwa gushi, mafuta ikakuwa gushi, sasa mbolea ni gushi. Na ndio mimi nimeweka mswada bungeni nikisaidiwa na hao wabunge wenzangu ya kumfukuza Mithika Linturi kama serikali, kama waziri wa agriculture. Mnakubali Mithika aende? Nendoma ni Mithika mloma mlitawe nenye sibala si yule siose. Mithika Linturi! Mithika Linturi! Kenya kwanza! Hapo ndio tuko. Na tofauti yangu na Mithika Linturi ni hii. Wakati Mithika Linturi aliweka mswada wa kumtimua Anne Waiguru, aliitwa Naivasha akanunuliwa. Esowa nekesa, esowa ebumula, esowa embalu, sinunuliwi. Tunakutana bunge, tukutane kwa floor ya bunge. Umezoea kununua watu. Mithika Linturi tunahakikisha tumepeleka wewe wapi? Nyumbani. Mwisho, maneno ya madaktari. Sisi serikali inasema haina pesa ya madaktari, lakini serikali iko na pesa mabilioni ya kuweka pesa State House. Ukiangalia pesa First Lady, budget ya First Lady inaongezwa usiku na mchana. Ukiangalia Second Lady, budget inaongezwa usiku na mchana. Rais William Ruto kujenga ma State House na afya ya Wakenya, what is important? What is important? What is important? Wananchi walikupigia kura ukakuwa mahali huko bana, muache kiburi. Muache kiburi sana. Hapa juu kuna Mungu. Iko Mungu. Mtu alikuwa hii dunia anaitwa Moi. Alinyanyasa sisi. Moi akafikiria atanyanyasa sisi atumalize. Ako wapi? Ako wapi? Haya, nataka kuwaletea ndugu zangu bodaboda, mambo mmesema. Unajua mimi ni msewenyi. Sasa shida iko hapa. Hata leo tutapangana, iko shida wapi? Shida ni nini? Nyinyi ni watu wangu bana. Mheshimiwa Irene Mayaka. Mwana emini kwa manyamira. Bakoki basebeka mani mwekupeko. Mwekupeko. Nono ina belo le horie. Efure kwilanga bahali balimi. Mheshimiwa Irene Mayaka, nawaambia wewe ni mbunge huko sana.